Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi saba na kukamata silaha ndogo aina ya pisto kama nilivyosema, ikiwa na risasi tatu ndani ya magazine. Maelezo ya kosa ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 2020 kwenye majira ya saa 6 na dakika 10 usiku huko maeneo ya Mwenge Coca-Cola, majambazi saba wakiwa kwenye gari yenye namba za usajili namba T 956 BYA Toyota Noah rangi ya silver, ambayo walikuwa wamepanda gari hiyo wakielekea kufanya tukio la ujambazi katika gara la GS Group Limited. Na katika kufuatilia walifanikiwa kufika eneo hilo muda huo nilioutaja, na mara baada ya kufika eneo hilo walifanikiwa kuiona gari hiyo, na mara moja walifuatilia kwa ajili ya kujua ni nini kinachoendelea kulingana na taarifa waliokuwa wamepata. Ghafla majambazi hayo baada ya kuona wanafuatiliwa na maafisa hawa wapelelezi wa kanda, waliongeza spidi au mwendo ili kukimbia wasiweze kutiwa mbaroni. Lakini gari ya polisi iliongeza mbio na kuwakaribia, na walipofika waliteremka kwenye gari waliokuwa wamepanda wakiwa wamejihami kwa silaha za jadi, lakini walianza pia kufyatua risasi kutoka kwenye silaha waliokuwa nayo, na ndipo vijana hawa wa kikosi cha kupambana na majambazi kanda walipojibu mapigo, na katika kufanya hivyo walifanikiwa kuwajeruhi majambazi hao. Walikamatwa, na katika upekuzi walikutwa wakiwa na mitungi miwili ya gesi. Ni wanapokwenda kuvunja wanakuwa na gesi ambayo wanachoma au kuvunjia yale makufuli au grill. Mitungi hiyo ya gesi ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia wao katika kuvunja magara hayo, lakini pia jambazi mmoja alipekuliwa na kukutwa na hiyo silaha niliyoitaja Beretta ikiwa na risasi tatu ndani ya magazine. Majambazi wote saba walichukuliwa kupelekwa Muhimbili wakiwa wanaendelea kuvuja damu, lakini walipofika daktari aliyekuwa zamu baada ya kuwachunguza alithibitisha kwamba wote walikuwa wamefariki dunia kutokana na majeraha ya risasi walizotandikwa eneo la tukio.